Kwa majina anaitwa Gabriel Makuya, ni mfanyabiashara wa hapa Machinjoni. Kiukweli kuna vitu ambavyo tunafanyiwa na serikali yetu sio kitu sahihi kabisa. Ushuru ama kodi ama tozo zote tunazolipa zimepitiliza kuliko mitaji tuliyobebelea. Kwa nini nasema hivyo? Mimi nina mtaji wa milioni 4. Nikilipa mapato serikalini kwa mwezi nalipa milioni 3,900,000. Hivi ni sahihi kweli nilichokibeba milioni 4 alafu kwa mwezi wananichukulia milioni 3,900,000? Hivi ni kweli kuna kuendelea? Kwa hivi vitu ambavyo vinafanyika hapa kwenye sehemu yetu tunaofanyia kazi, kiukweli waheshimiwa, haviko sahihi, tunaumizwa. Ndio maana leo hii sisi wafanyabiashara na ndio tunaongoza kuuziwa hata majumba yetu, kwa sababu mtaji unalipa una milioni 4 kwa mwaka, ukipiga hesabu biashara unavyoifanya, serikali inachukua milioni 46,800,000 kwa mtaji wa milioni 4. Hivi kweli kuna kuendelea? Kweli serikali inatutakia mazuri na kututoza ushuru mara mbili mara mbili mbili kwa siku? Kwani nasema mara mbili mbili kwa siku? Mimi nimenunulia ng'ombe Ruvu jana, nalipa 7,500 serikali hiyo hiyo. Nakuja hapa machinjoni naambiwa tena nilipe Pugu 7,500 siku hiyo hiyo. Nikitoka hapo nalipa tena 11,000 ya kuchinjia ya karo jipya, ambayo jumla ni shilingi 26,000 kwa ng'ombe hii, kwa ng'ombe moja. 26,000 hiyo ukipiga kwa ng'ombe tano ambazo nachinjaga kwa siku ni 130,000. 130,000 nikipiga kisomi mara mwezi ni milioni 3,900,000. Mtaji niliobebelea milioni 4. Hivi huoni kama serikali inaniibia? Mtaji milioni 4, mapato nalipa milioni 3,900,000. Huu ni uonezi ambao hauko sahihi. Milioni 3,900,000 nikiinesti tena mara mwaka miezi 12 napata milioni 46,800,000, mtaji wa milioni 4. Je, kama nilikopa milioni 4 benki kwenye hiyo milioni 46 waliochukua wao na 800,000, hivi ni kweli nitakuwa nimezalisha milioni 180 ili niwalipe milioni 46,800,000? Ndio maana leo hii kesi za benki na wafanyabiashara zinaongoza watu kuuziwa majumba kwa sababu pesa zote zinaishia serikalini. Leo hii benki ukiwa na dewa milioni 1,500,000 tu umepitiliza, huna uwezo wa kuwalipa, wanatangaza nyumba inauzwa. Viongozi wako wapi? Tumewachagua wafanye nini juu yetu sisi? Ni kweli wanaangalia sehemu ya maisha yetu? Leo hizi vijana wetu wanapigwa risasi chochoroni huko. Baba, nimeshindwa kumsomesha mwanangu kulingana na makodi nayolipa. Ada imeshindikana, mwanangu karudi kakaa nyumbani. Matokeo yake kajiunga na makundi ya ajabu, kaiba, akachomwa moto. Serikali iko wapi? Nini wanatutetea? Lakini tukiwaona wao nadhifu zao, wana suti safi, unaomba mtu kashona suti za milioni 3. Ana mtoto wake tutakutana naye hata kwenye barabarani, ana gari anasaga na matako tu la milioni 30, milioni 40, mtoto tu anasaga. Mfanyakazi ana gari la kwendea sokoni. Sisi tunaozalisha yale mapato hakuna hata dawa ya kunguni unatangaziwa kunguni, jamani, dawa za kunguni. Maana kunguni kwa sisi maisha zetu wa Tanzania mtaani au ni kama nini, kama wimbo wa taifa. Unajisaji kwenye wallet, hata dawa ya kunguni huna. Hii kitu haiko sawa sawa. Serikali warudi nyuma, watutizame kweli kama wao wana nia thabiti. Tunaona leo wenzetu hata Kenya wanapiga kelele, wanagombana, wanaingia mpaka Ikulu, wanafanya fujo. Kweli wanataka sisi tufikie hatua hizo? Mbona hatujafikia hatua hiyo? Matokeo yake viongozi wanakuja wa siasa, huyu anaongea ili akiondoka ametuachia bomu hapa, sisi tunateseka. Wao siku mbili tatu namuona na plot la milioni 300 anazurura tu mtaani. Kiukweli serikali wanachotutendea hakiko sawa sawa. Tunaomba Mheshimiwa Rais kama analisikia hili, kama ataliona hili, aje haraka sana atusikilize na tumwambie mengi juu ya hapa. Tunanyanyasika. Kipindi cha Magufuli, watu leo tunaanza kuona Magufuli alikuwa bora kwa sababu hajatokomeza haya. Hayakwepo. Na kuna baadhi ya vitu vilikaa sawa. Na hata unampata mtumishi wa serikali, unazungumza naye kwa heshima, anakuheshimu. Lakini sasa hivi mtu ukimfuata anakuambia unanieleza nini? Wewe ndio umeniajiri hapa. Yaani mimi ndio natoa kodi serikalini, ndio wanakulipa, unashindaje kuniheshimu? Watumishi wa serikali wamekuwa na viburi.
Ukimwambia ukweli anakukamanda na kusweka ndani, yuko lazima kusingizia hata kesi nyingine ya ajabu ajabu, imradi akutokomeze tu maisha yako. Sasa faida ya nchi yetu iko wapi? Kiukweli tuna mengi ya kusema, mengi sana ya kusema. Tunaomba ikiwezekana hata Mheshimiwa Samia afanye ziara kama alivyoifanya Magufuli, aje ajue ujinga unaofanyika hapa. Toa mfano tu uliokuwa hai mama. Zamani ulikuwa ukitaka kutuma barua kwenda mkoani unampa mtu. Sawa sawa, mpaka imfikie babako mamako, inamaliza wiki. Lakini sasa hivi mzungu ametutengenezea udijitali tunaozungumzia. Unatuma tu message, mama amka kitandani hapo, nenda madukani kachukue pesa. Mamako anaenda anachukua pesa chapu kwa haraka. Ushanielewa? Hayo tunasema maendeleo. Leo hii jengo hili la kisasa halina emergency mlango, na hili linaendesha kwa mitambo. Kama binadamu anaumwa, je, mitambo haiharibiki? Ikiharibika tunaendeshaje biashara? Walio hili chinjio limekosewa kiuhalali, hata kama nimeshia darasa la 7 siwezi kufanya ujinga uliofanyika hapo. Siku ya kwanza tunaingia huko, Waislamu watukane tu kwa sababu kuna wengine hawana imani thabiti. Wao wenyewe waligoma siku ya kwanza, na kumbukumbu hiyo walisema kibla haijakaa vizuri, waligoma kuchinja siku ya kwanza. Lakini kutokufahamu chochote ulivyopita upande wa pili, tukaona biashara imeendelea. Leo hii kwenye hiyo nikwambia 7,500 tuna ushuhuda. Kama jambo liko kisheria, mtu kashuka na ng'ombe 40 kutoka mkoani, si ndio? Si sheria kulipa 7,500. Kwa nini unamshawishi akulipe posho ili asilipie ng'ombe? Kwa jambo hili haliko sahihi na ushahidi upo. Kuna watu wameshuka na ng'ombe 30, hakulipa mapato 7,500, akashawishiwa tu atoe posho ili asilipie. Sasa je, hawa watumishi waliowaleta ni kweli wanaitakia mema serikali yetu na kuleta maendeleo? Kwa nini mimi nioleta maendeleo sitizami kwa jicho la karibu? Wao wanaokuja na kuletwa si wengine wanaajiriwa na mama zao, mimi hata sielewi. Sidhani kama watu wamesoma design kweli. Hata nilioishia darasa 7 siwezi nikawa hivi. Mimi ninaoipa faida ya serikali sitizami. Alafu mtu anashawishi nipe laki, wewe mapato yale yote usilipe. Sasa kama jambo liko kisheria, unachukua posho ya nini? Kwa hiyo hawa watumishi wao waliowaleta hapa hatuwaamini, na wao pia wajirekebishe kwenye masuala ya kodi. Tuna mengi sana ya kusema, lakini nafikiri viongozi wakubwa wakifika hapa watajua mengi. Mimi niseme tu niishie hapo. Ombi langu serikali, hizi tozo tunazolipa zimezidi kupita kiasi. Milioni 4, yeye achukue milioni 46 kwa mwaka.
Mimi naitwa Jetruda William Mtuya. Mimi nimeanza kuchinja nani hapa machinjoni kama mwaka huu wa 12, lakini tulikuwa hatulipi ushuru wa 7,500. Tulikuwa tunalipa kama ni polini, tunalipia polini 7,500. Tukifika na huku tunalipa ushuru wa kuchinjia basi. Ikaja tena baadaye wakasema tuwe tunalipa ushuru wa 7,000 tena 500. Ina maana kwa ng'ombe moja hiyo hiyo inalipiwa polini 7,500. Ikifika hapa ng'ombe hiyo hiyo moja inalipiwa 7,500. Alafu tena ng'ombe hiyo hiyo moja unalipia tena ushuru mwingine wa kuchinjia 21,000, 11,000. Ina maana kwa ng'ombe moja inalipa 26,000 ndio unaruhusiwa kuchinja sasa. Kwa hiyo huu ushuru sisi unatuumiza, ne? Na ukiangalia kama sasa hivi wenzetu wa Mbagala wapi huko hawalipi huu ushuru 7,500. Sasa tunachotaka kuuliza, huu ushuru wa katikati huu 7,500 tunaolipa, tunaanzia polini tunalipa 7,500. Tukifika hapa tunalipa 7,500. Ng'ombe hiyo hiyo moja unalipa tena ushuru wa kuchinjia tena 11,000. Ina maana kwa ng'ombe moja tunalipa kwa 26,000. Na hii ni machinjio ya serikali. Kweli hii ni haki? Ni kama mimi unakuta sasa mimi nachinja ng'ombe 5. Ukipiga hiyo hesabu 21,000 mara 5 ni shilingi ngapi? Kwa siku ng'ombe watano tu siku moja. Haya, mwezi mzima unalipa shilingi ngapi? Mwaka mzima unalipa shilingi ngapi? Sasa hapo kuna kitu chochote ambacho tutafanya maendeleo kweli? Alafu serikali sisi haitutambui kama sisi tunalipa ushuru mkubwa sana. Hicho ndio tunacholalamika hicho. Sisi serikali haitutambui hata kidogo, hata kutupa msaada hakuna. Unahangaika wewe, unaenda kuelekeza nyumba benki huko, kama unahangaika upate msingi, siku mbili tena msingi tena miezi mingapi msingi umekatika, unaanza kuhangaika tena utafute msingi mwingine. Unaenda benki kukopa tena.
Hela inaishia hapa hapa. Ukipiga mahesabu wewe mwenyewe kwa ushuru, hatupati kitu chochote, tunaumia sana. Kila siku tunamaliza misingi kwa sababu ya ushuru mwingi mno. Tunateseka, magari tunalipa bei kubwa. Ukifika hapa kila siku unahangaika tu, hakuna hata hela unayobaki nayo nyumbani. Kwa hiyo serikali ituangalie kwa macho mangapi, watuangalie sana sisi wachinjaji. Tunaumia, tunaenda polini, tunaenunua, yani swala nzima inayohusisha mchinjaji yoyote yule, tunateseka. Watuangalie sana kwa macho mangapi, watuangalie, serikali tuangalie, hata ikiwezekana hata mikopo watusaidie. Lakini hatukumbuki hata siku moja.
Hapa kwenye machinjio. Ila jana usiku kulikuwa kuna malalamiko kwamba watu hawataki kulipa ushuru, hawataki kulipa ushuru kwa sababu wametoka na ng'ombe nje ya mnada wa Pugu, na utaratibu ni kwamba wanyama wanapotoka mikoa mbalimbali wanatakiwa wafikie destination yao iwe Pugu, mnada wa upili wa Pugu. Then kutoka Pugu ndio tunaweza tukanunua tena tukapeleka kwenye machinjio mbalimbali. Sasa lalamiko lao ni kwamba hawataki kwamba wapitishe wanyama Pugu, badala yake wakitoa huko walete moja kwa moja machinjioni. Sasa serikali ishaweka utaratibu, kwa sababu wakienda Pugu wanachukulia kama vile ni mzunguko wa usafiri. Wamewekewa mtu hapa hapa kwenye machinjio ambaye kama mtu ametoka huko maeneo mengine, kama hana ule ushuru wa mnada wa Pugu wa usafirishaji na ukaguzi wa mifugo kwa ajili ya kuleta hapa, maana yake atakaguliwa hapa na atalipa ule ushuru ambao itakiwa alipe Pugu. Sasa nafikiri hilo ndio linalowatatiza, badala yake wakajikuta wanyama hao hawajachinjwa. Ila mimi wanyama wote niliwapokea jana na watu walitoa ushuru, kama hawakuchinjwa ni wale ambao labda walikaidi kwamba hawezi kulipa ushuru.
Pengine utaratibu kama mtu ametoa kwenye mnada wa Ruvu, kwa nini pia apeleke kule Pugu? Kwa nini apeleke?
Ndio destination, yani ndio mwisho wa huo mnyama anatakiwa. Tunapotoka mikoani wanyama wote wanatakiwa waende kwenye mnada wa upili wa Pugu. Wakitoka Pugu ndio sasa waende maeneo mengine.
Nataka kujua tu yani ile mantiki, kwa sababu tayari kule kwenye ule mnada labda kama kachukua Ruvu ni mnada pia ambao pia ni halali, ambao ametoa Ruvu labda amepewa kibali alete machinjioni Vingunguti. Kwa nini huyu mtu alazimishwe aende kule akalipe tena wakati hakuna, sio kwamba akifika kule kwamba anaenda mnyama anaenda kukaguliwa, anaenda kufanyiwaje, cha msingi tu afike huko, au ni kitu gani ambacho kwamba huyo mnyama akitoka Ruvu lazima aende kule? Kuna kitu gani ambacho ni special?
Mantiki ilikuwa kwamba wanyama wanapotoka huko waende kwenye mnada wa upili ni kuongeza thamani. Yaani mantiki ni mwanzo ilikuwa ni thamani. Lakini kwa sababu ilikuwa kwamba ni kuongeza thamani, kwa hiyo kama ni utaratibu kwamba wanyama wote wanaotoka mikoani wa kituo na hata wanapoandikiwa kibali kutoka kwenye minada mingine unaleta Dar es Salaam, kituo ni Pugu, ili wakifika pale tunaongeza thamani ya kibiashara. Kwa hiyo ndio wakitoka pale wananunuliwa, biashara inafanyika, wanaleta machinjioni. Kwa sasa kama kuna hiyo sintofahamu ya kwao, nafikiri walitakiwa wao walipeleke kwenye mamlaka husika, lakini sio kuja machinjioni kusema mimi siingizi wanyama wangu au sitachinjiwa kwa sababu sijapita Pugu. Ni utaratibu nilionao hapa, nikipokea wanyama nakagua wametoka wapi, sehemu fulani, na nikawarahisishia. Nakumbuka sasa, kama hujaenda Pugu na ulitakiwa wanyama destination yao iwe Pugu, wewe hujaenda, sasa siwezi kukurudisha nao wanyama kwenda nao Pugu. Wewe hapa mimi nakukagulia, lipa ule ushuru wote ambao ulitakiwa ulipe. Kwa hiyo unaweza vile umekwepa, kwa sababu ukipita Pugu pale wanyama watakaa, watakaguliwa afya zao, kwa sababu unaposafirisha wanyama kuna mengi yanatokea. Kwa hiyo sio kwamba unaweka tu mnadani wanaenda kukaa tu. Kuna ukaguzi ambao unaendelea kumonitor hiyo afya ya wanyama. Ukumbuke soko la Pugu ni mnada wa upili, lakini pia ni soko la kimataifa. Kwa hiyo tunaweza tukaweka pale wanyama kwa ajili ya kuwakusanya, waangaliwe, endelee kuangalia. Though sijui kama wanaona namna labda inakera, inaweza ikawa ni kero wakaitoa, watasikilizwa. Serikali yetu ni sikivu, sio kwamba kitu hakiwezi kutatulika. Inaweza ikasikilizwa, tukaona iruhusu serikali kwamba labda wanaweza wakaleta moja kwa moja machinjioni, na mimi nitawapa nafasi wapumzike, ndio wakague, then tuendelee na utaratibu wa kawaida.
Kubwa ni 7,500 ambayo tayari inakuwa ishalipwa kutoka mnada wa Ruvu anakuja hapa. Kwa nini pia atajishwa hiyo nyingine ambayo hakwenda Ruvu, hakwenda Pugu, lakini hapa kuna hiyo huduma ambayo ameweza kupata na analipia shilingi 11,000 na ndani ya kuchinja. Sasa kwa nini pia alipishwa tena 7,500 nyingine ni ya nini wakati hakwenda
Anaolipia hapa machinjioni ni kitu tofauti na kinacholipwa Pugu.
Pugu unalipa ushuru wa mnada, unalipa ada ya ukaguzi wa mnyama anapokusafirishwa. Kwa hiyo kuna shilingi 3,500 kwa shilingi 2,500. I mean 4,500 kwa hii ifike 7,500. Kwa hiyo sasa ni kitu ambacho vitu tofauti. Hapa tunalipa ada ya uchinjaji, matumizi ya machinjio.
Nakumbuka mwanzo ulisema kwamba tayari hapa mmerahisisha, kama mnada umetoka Ruvu, zile huduma ambazo angepata Pugu zipo hapa.
Ndiyo.
Kinachokuja ni kwamba amehudumiwa na hizo huduma za kutoka Pugu ambazo zipo hapa. Kwa nini ile 7,500 pia yaani ilipwe ya usafirishaji wakati unakwenda Pugu na ametoka moja kwa moja Ruvu mpaka hapa?
Yaani hiyo kulipa hiyo 7,500 hapa kama hajaenda Pugu ni kumsaidia yeye aliyelalamika kwamba atatumia usafiri mara mbili, lakini kisheria itakiwa aende hapo Pugu. Ni utaratibu tu ambao serikali kwa maana wizara wameweka ili kuwasaidia wale wote waliokwepa, kuwatrap, kuhakikisha wote wamefika Pugu. Kimsingi akupeleka Pugu, alitakiwa aende nao wale wanyama Pugu.
Hakupeleka Pugu, hakupeleka sasa Pugu. Why anailipa tena 1,500?
Sasa kwa sababu hajaenda, wameweka mtu wao hapa, anakusanya hizo hela, anafanya hiyo ambacho kingeweza kufanyika Pugu kwa kuwasaidia, lakini kimsingi atakiwa wakatae, aseme muende Pugu.
Bora kimsingi bora angewakataa kuliko kucollect kitu, mtu analipa kitu huduma ambayo hajatumia. Does it make sense?
Sasa hilo unaweza ukatukamuuliza labda katibu mkuu, hilo liko juu yangu.
Sasa na kingine nani manager, kuna hili swala wanalalamikia, wanasema kwamba kila siku wanapoleta ng'ombe wanalipia 1,000 moja ambayo inaingia kwenye akaunti ya mtu binafsi, na unaizungumziaje?
Akaunti ya mtu binafsi nani? Labda ungespecify, sijaelewa akaunti ya mtu binafsi.
Wanasema
Na kwa kifupi, labda hamna mikato mingine zaidi ya hii ya 15, hamna mikato mingine.
Hapa tunalipa shilingi 10,000 na 10,000 ya ukaguzi wa nyama na shilingi 1,000 ya mabucha kwa ng'ombe, na shilingi 3,000 ya ukaguzi wa nyama na shilingi 500 kwa ya mabucha kwa mbuzi.
Na huku tunalipa
ndio hiyo
Ndio ada wanaolipa.
kwenye akaunti gani?
hiyo 1,000 ndio
Inalipwa kwenye akaunti ya halmashauri kwa kukusanya hela kwa posti na kupewa mtu risiti yake. Sasa hiyo 1,000 labda utufafanulie ni
ndio wanasema kwamba wanalipa kwa mtu, wanatoa akaunti ya mtu binafsi inalipwa kule.
ndio tuambie ni akaunti ipi na ni ya nini, akilipa anatoa risiti.
Tunashukuru sana kwa ufafanuzi. Jina lako pia na
Mimi naitwa Dr. James Kawamala, ni meneja wa machinjio.